Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Na mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo nataka nikuletea update hii hapa inahusiana na Diamond Platnumz, ALIKIBA pamoja na Diva. Kuna mambo mengi sana na matukio mengi mazito sana yamejitokeza kati ya watu hawa hapa ma celebrity hapa Tanzania, Dar es Salaam, watu ambao wanafanya vizuri katika career zao kama vile utangazaji pamoja na Bongo Flava, yani music kwa ujumla. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba kama unavyofahamu ni kwamba kulikuwa kuna mgogoro kati ya Diva the Boss pamoja na Diamond Platnumz, ambapo mgogoro huo chanzo kabisa kilikuwa hakijafahamika ni nini, lakini mwisho wa siku Diamond alikuja alifunguka kuhusiana na chanzo cha ugomvi huo kati yake yeye na Diva. Diva ni presenter, alikuwa ni presenter katika kituo cha Clouds Media Group, yani CMG. So ni kwamba kwa muda mrefu sana alikuwa anafanya vizuri na alikuwa akimsupport Diamond Platnumz. In short ni kwamba walikuwa ni washikaji. Hiyo Diva mwenyewe amefunguka na amefunguka mambo mengi sana mazito wakati anafanya interview na moja kati ya vipindi ambao hiki alikuwa anafanya interview na Zamaradi Mketema, ambapo Diva amefunguka kwamba yeye alikuwa ni yeye yani Diva pamoja na Diamond Platnumz walikuwa ni washikaji. Lakini ni kwamba Diamond Platnumz alichukizwa na Diva kwa sababu Diva alibadilika ghafla na akaanza pia kumsupporti ALIKIBA. So ni kwamba Diamond na yeye pia na kuna tetesi ambazo zilikuwa zinafahamika kabisa, tuliona kabisa mpaka kuna baadhi ya document zilikuwa zimepostiwa katika mitandao ya kijamii yani Instagram, ambapo zilikuwa zinaonyesha kwamba Diamond Platnumz katika sakata lile la mgogoro kati yake yeye na Diva, Diamond Platnumz alienda kufungua mpaka kesi na kesi bado iko mahakamani, yani Diamond amefungua kesi ipo mahakamani dhidi ya Diva. So Diva ni kwamba yeye pia ni kwamba alichukizwa sana na interview, maana kuna moto uliwaka, tuseme kwamba Diva alikuwa akipeleka sana mashambulizi ya maneno ambayo alikuwa hayampendezi Diamond, akamfanya mpaka aamue afungue kesi mahakamani. Lakini yote hayo yalisababishwa na kitendo cha Diamond Platnumz kufanya interview. Kama unakumbuka ni kwamba Diamond Platnumz alifanya interview kipindi anarudi kutoka Kigoma. Katika ile miaka 10 ya Diamond Platnumz ni kwamba Diamond alienda Kigoma, lakini kipindi anarudi sasa kutoka Kigoma alifanya interview katika treni ambapo alifunguka mambo mengi sana mazito kuhusiana na Diva the Boss. Yani alifunguka issue moja sensitive sana, ambayo issue hiyo ni kwamba aliulizwa, je, sababu na chanzo cha yeye na Diva kuwepo na migogoro, yani chanzo cha mgogoro kati yake yeye na Diva, ambapo Diamond Platnumz alijibu na kusema kwamba chanzo cha hayo yote ni kwamba ugomvi ulikuwa tokea zamani, lakini haukuwa mkubwa kati yake yeye na Diva the Boss. Lakini baada ya muda kidogo ni kwamba wakati Diamond ameshafungua media ya Wasafi FM na Wasafi TV, sasa Diva alienda ni Wasafi kwa ajili ya kwenda kuomba nafasi, yani alikwenda na idea ya kipindi. Lakini sasa kwa bahati mbaya ni kwamba Diamond Platnumz alivyoletewa hilo swala hilo la kwamba kuna mtu anaitwa Diva the Boss na alikuwa anatamani afanye kazi Wasafi na ana idea yake ya kipindi anataka iwe inarushwa Wasafi. So Diamond Platnumz yeye kama yeye akiwa kama CEO, kwa sababu yeye ndiye CEO wa Wasafi FM pamoja na Wasafi TV, yani ni CEO wa Wasafi Media in general. So lazima idea zote za vipindi na vitu vingine kama hivyo za lazima zirun kwa Diamond Platnumz akiwa kama CEO. So katika swala hilo sasa, Diamond alivyoona huo mswada umeletwa kwake, moja kwa moja yeye aliukataa pale pale, alikataa akasema kwamba mimi simuamini kabisa, simuamini huyu mtu, kwa hiyo siwezi kuruhusu kipindi chake kirushwe na wala siwezi kuruhusu tushirikiane naye, yani tufanye naye kazi kivyovyote vile. Kwa hiyo ajira alinyimwa. So Diamond alifunguka hayo kipindi anatoka Kigoma anarudi Dar es Salaam. So kutokana na hilo basi Diva amefunguka kwamba wakati anafanya interview hivi karibuni akasema kwamba hicho ni kitu, hayo maneno ambayo amezungumza Diamond Platnumz yamemkwaza sana yeye Diva, na alikuwa anatamani na angependa Diamond Platnumz amuombe radhi mambo yaishe, na yuko tayari kabisa kumsamehe, lakini alikuwa anatamani kwanza amuombe radhi kwa sababu hiyo issue nzima ambayo imeongelewa hivyo ni kwamba imemharibia sana Diva, imebadilisha sana maisha yake, na pia vile vile imemfanya Mpaka yani imemzibia madili mengi sana, na pia vile vile imemfanya mpaka ofisi ambayo alikuwa anafanya kazi ikapunguza uaminifu kwake. Yani ofisi ambayo alikuwa anafanya nayo kazi kwa muda mrefu, yani Clouds Media, ikapunguza uaminifu baada ya tetesi hizo kusambaa kwamba Diva alikuwa anataka kwenda Wasafi kwenda kufanya kazi, na alikuwa na idea ya kipindi aliipeleka kule Wasafi kwa ajili ya kufanya kipindi hicho kirushwe huko na akakataliwa. So ile ilifanya hata ile yani ile watu wa pale ambao walikuwa wanafanya nao kazi ofisini kwake pale Clouds wakapunguza uaminifu kwake, walihisi kama vile kweli alikuwa anataka kwenda Wasafi. Kwa mujibu wa Diva, kwa hiyo amesema kwamba alikuwa anataka Diamond amuombe radhi kutokana na hilo swala, kwa sababu imemfanya mpaka yeye mwenyewe akaamua aachane na kazi pale alipokuwa anafanya. So hayo ni baadhi tu ya vitu ambavyo amefunguka Diva the Boss kuhusiana na issue nzima ya Diamond Platnumz, mgogoro uliokuwa kati yake na Diamond Platnumz. So upande wa pili pia akafunguka tena kuhusiana na bifu ambao alikuwa nalo yeye na ALIKIBA, ambapo hili pia lilikuwa ni bifu moja zito sana, na Diva alifunguka mambo mengi sana. Na kama unakumbuka ni kwamba Diva alivujisha mpaka baadhi ya conversation, yani mazungumzo ambayo alikuwa anazungumza na ALIKIBA, na ALIKIBA pia vile vile aliweka posti nyingi sana kuhusiana na Diva, na mpaka akafikia hatua akamuita Diva Kigagura. So mambo yalikuwa ni mazito sana, lakini kuhusiana na ugomvi ambao uliokuwepo kati ya Diva na ALIKIBA ni kwamba kwa mujibu wa Diva wakati anafanya interview hiyo alifunguka na kusema kwamba ugomvi huo ulikwisha, yani yale mambo yaliyokuwepo kati yake yeye na ALIKIBA yameisha, wameshakaa wakayazungumza na yote yakawa yamepita. Kwa hiyo sasa hivi wako poa na ALIKIBA, wanasalimiana kama kawaida, wanapiga story kama ilivyokuwa zamani. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz mambo ni tofauti kidogo na jinsi yalivyokwenda kwa ALIKIBA. So kwa upande wa Diamond yeye kule bado, lakini kwa upande wa ALIKIBA ni kwamba kama unakumbuka vizuri ni kwamba ilisemekana kwamba chanzo cha hayo yote mpaka ALIKIBA akamuita Diva Kigagura, kulikuwa kuna tetesi pia zilikuwa zimesambaa kwamba Diva ndiyo kilikuwa chanzo cha wasanii wa ALIKIBA, wasanii wa Kings Music Record kuondoka, kwa sababu Karima Story aliposti na kuzungumzia issue hiyo kwamba inasemekana kwamba Diva ndiye aliwashauri vijana wa Kings Music, yani Killy pamoja na Chidi, watoke pale waende kwenye lebo nyingine ambayo si nyingine bali ni Konde Gang, ambao ndo mpaka sasa hivi wapo huko wanafanya kazi na kwenye Konde Gang na Harmonize. So hicho ndo kilikuwa mmoja wapo kati ya chanzo ambavyo vilisababisha Diva akakorofishana na ALIKIBA. Lakini kwa mujibu wa Diva katika interview hiyo aliyofanya na Zamaradi Mketema, amefunguka na kusema kwamba hayo mambo amesha ya sort out na yameisha na wako poa. Lakini kwa upande wa Diamond bado kesi ipo, na pia vile vile alikuwa anataka Diamond amuombe radhi, yani Diamond amuombe radhi Diva kutokana na vitu ambavyo vimetokea. So hebu dondosha maoni yako katika comment section ukiwa kama mdau. Pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu, una subscribe, una like, una share, una comment, na ukisubscribe hakikisha unabonyeza kengele inayotokea hapo mbele kwa ajili ya update zaidi.